Mfumo wa vyama vingi ni kichocheo cha kushindisha ubora wa suluhu za kutatua matatizo, sio kujenga mifarakano. Ndio maana ya mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo manufaa ya mfumo wa vyama vingi ni chachu ya kuhakikisha inachangia katika utatuzi wa changamoto mtambuka zinazokwaza kasi ya maendeleo ya jamii kwa uchumi na taifa. Hiyo ndio principle, yani ndio hali halisi ya eneo lolote la watu wanaoitwa wanasiasa. Kwa maana ya siasa ni nasaha za kujenga ustawi na maendeleo ya jamii. Maana ya siasa. Mimi mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania, kuepuka lawama ya kukaa kimya na kuepuka laiti ningelisema, sasa nasema yafuatayo kwa wadau wa vyama vyote vinavyoshindania viti vya udiwani, viti vya ubunge na kiti cha urais wa Tanzania. Nashauri vyama vyote vinavyoshiriki katika huu uchaguzi mkuu viongeze kauli za kutambulisha vina utajiri wa wagombea wenye sifa za maono yenye hekima na ni wagombea wenye kukweza utaifa wa kulinda tunu za taifa ambazo ni hizi zifuatazo. Tunu za taifa ni utu, ubinadamu, amani na utulivu, lugha ya Kiswahili ya maneno ya hekima na busara kwa urithi wa vizazi na vizazi. Wanasiasa wote na wagombea wote, acheni kujiajiri ajira za kutenda malumbano ya dhima ya kujenga kuundika kwa hasama na vizazi virisi maono ya hasama, kwani maovu yoyote yale hayana hazina ya burudani, bali uovu huna mikasa ya nongwa kwa vizazi vipya. Tarehe 28 Oktoba watazaliwa kizazi kipya siku ya kupiga kura. Watakuta urithi gani? Watakuta manufaa gani ya kutokana na uchaguzi mkuu wa 2020? Wa kupata madiwani, wa kupata wabunge na wa kupata rais. Malaika wa Mungu watakaozaliwa siku hiyo, na malaika wa Mungu ambao hawajafikia umri wa kupiga kura. Wanasiasa na wagombea, tengenezeni mashindano ya hoja za kujenga ufikiri mwema kwa wapiga kura watende maamuzi yasiyoundwa na uongo wa siasa. Hizi ndio nasaha zangu kwa viongozi wa vyama vya siasa na kwa wagombea wa dhamana mtambuka, udiwani, ubunge na kiti cha urais. Ikumbuke kwamba uongo wa siasa huuza dhuluma dhidi ya haki za vizazi na vizazi. Narejea. Ikumbuke kwamba uongo wa siasa huuza dhuluma dhidi ya haki za vizazi ambavyo hawapigi kura za kupatikana viongozi bora kwa ustawi wa maendeleo ya jamii, uchumi na taifa. Kwa hiyo wagombea wote, kumbukeni ukweli wa thawabu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukweli ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Na waomba wagombea wote wakumbuke ukweli una thawabu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukweli huuza haki dhidi ya dhuluma. Ukweli huuza haki dhidi ya dhuluma. Nimependa kulisisitiza hilo kwa sababu naelewa wazi, ndugu wanahabari, kwamba tuko katika msimu wa changamoto. Tanzania iko katika mshangao, iko katika bumbuazi, iko katika kuduaa. Hawakutarajia patakuwa na mihemko ya ushindani wa kisiasa kama uliopo hivi sasa. Ushwari wa bahari sio ufupi wa kina. Ndio maana sasa hivi kuna visebusebu vinavyotoka katika vyama mashindani dhidi ya CCM. Ndugu wanahabari, nina asa haya ninayosema kwa sababu mtu mwenye akili timamu hulaumiwa akimwachia kipofu kuendesha gari la abiria, matokeo ni mauti na kwa abiria. Mtu yeyote mwenye akili timamu, ukikaa kimya au ukaona mtu anaadui ujinga anaoshindanisha na upumbavu, ukakaa kimya, Usimpe nasaha za kumpa ukombozi katika fikra zake, wewe unatenda dhambi. Kwa hiyo mimi natimiza jukumu langu la kutoa nasaha kwa wenye masikio ya kusikia ili tuweze kutimiza kauli mbiu au ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kwamba uchaguzi utakuwa wa amani na utulivu, na utakuwa wa uwazi, utakuwa wa haki na hakuna mtu atakayedhulumika. Wagombea wote, epukeni kugeuza michakato ya kunadi siasa na sera kuwa ni mipango mikakati ya makusudio ya kughadhabishana wagombea. Kwa hiyo sasa, wagombea, acheni lugha za kuamsha mitazamo ya kufikirika kwamba pana dhamira kificho za kuvuruga umoja na udugu wa kijamii wa jamii yetu ya Watanzania. Ninawaomba sana wagombea na naomba vyama vyote vya siasa, wagombea wote, epukeni kujenga upotofu kwa umaana bora wa sifa ya siasa na demokrasia ya vyama vingi. Watanzania watapata migutuko ya kutoona faida ya umaana ya demokrasia ya siasa na demokrasia ya vyama vingi kama vyama vingi vilivyopo hivi sasa na wagombea watakuwa ni mazalia ya mbu wanaosababisha malaria kwa fikra za Watanzania. Kwa hiyo demokrasia ya vyama vingi tuthibitishe na uithibitishwe kwenye umma kuwa hii sio fursa ya kuparaganisha safari ya siasa za dhamiri ya madai ya kilio cha huru ambacho ni uhuru na kujitegemea. Naomba hili niliseme hususan kwa kizazi kipya ambao hawajui au hawajasoma historia, kwa sababu kuna kasoro moja: kila mtu akiingia kwenye chama cha siasa anajiita mwanasiasa. Profesa wa mifupa kesho akichaguliwa kuwa mbunge anajiita ni mwanasiasa. Mimi sijawahi kuona mtu anaitwa shehe bila kupitia madrasa. Sijawahi kuona mtu anaitwa askofu bila kuwa na elimu ya Agano la Kale. Lakini katika siasa inaonewa sana. Everybody is calling himself a politician, kumbe ni political activist, ni mwanaharakati wa kisiasa.